Kiongozi na msingi wa kanisa.
Umurongozi n'intumbero y'ishengero.
Ya, kiongozi ni nani?
Umurongozi ninde?
Kiongozi ni mwenye anaongoza kundi
Umurongozi ni umuntu arongora abantu
au anaongoza company
aho atwara isosiyete kanaka Aho igihugu.
au nchi. Tunaona manchi ingine haiendelee
Turabona ibihugu byinshi biteye imbere Kubera abarongozi.
sababu ya kiongozi. Makampani ingine haiendelee
Iyo amasosiyete menshi ntabandanya Kubera umuyobozi.
sababu juu ya kiongozi. Hata kanisa, makanisa haiendelee vizuri
N'ishengero, amashengero ateye imbere neza Kubera umurongozi.
sababu juu ya kiongozi. Na kiongozi ni mtu mwenye anaweza kusimamia famille
Uyo murongozi nyene ni umuntu ashobora kurongora ikintu
na mtu mwenyewe anaweza kusimamia vitu tofauti.
Cyangwa agahagarikira ibintu bitandukanye.
Ile tunasema huyu ni kiongozi.
Icyo cyo twita umuyobozi.
Kwa hiyo tutaenda kusoma na kitabu chetu cha Samuel ya kwanza,
Tugiye gusoma Samueli wa mbere,
chapitre ya 3, ya kwanza mwanzo mpaka 10.
igice cya 3, Kuva kuri 1 kugeza kuri 10. Samueli wa mbere 3:1 kugeza kuri 10. Haravuga ngo: uwo mwana Samweli yakorera Uhoraho imbere ya Eli. Kandi muri iyo minsi ijambo ry'Uhoraho ryari risigaye ari mboneka rimwe, nta kwerekwa, nta werekwa, nta kwerekwa kwariho cyane. Ico gihe Eli yaratanguye guhuma, asigaye ahwishwahwishwa gusa. Umunsi w'izina yiryamiye ku buriri bwiwe, itara ry'Imana ritarazima, Samweli nawe aryamye mu rusengero ry'Uhoraho aho isanduku y'Imana iba. Uhoraho ahamagara Samweli, nawe ati: "Samweli." Araheza arirukanga aja iyo Eli ari, aramubarira ati: "Ndaje, nditavye." Eli ati: "Eka, singuhamagaye, subira kuryama." Nuko aragenda araryama. Uhoraho yongera guhamagara ati: "Samweli." Nuko Samweli arabyuka aja iyo Eli ari, ati: "Ndaje, nditavye." Nawe ati: "Eka, singuhamagaye, mwananje, subira kuryama." Maze Samweli ntiyari bwamenye Uhoraho canke ngo ahishurirwe ijambo ryiwe. Nuko Uhoraho yongera guhamagara Samweli ubugira gatatu, arabyuka aja iyo Eli ari, ati: "Ndaje, nditavye." Maze Eli acamenya ko ari Uhoraho ahamagaye uwo mwana, niko kubarira Samweli ati: "Genda, subira kuryama, maze niyongera kuguhamagara uheze umwitabe, ati: 'Uhoraho nuvuge, kuko umusavyi wawe nteze amatwi.'" Nuko Samweli asubira kuryama aho yari ari. Maze Uhoraho araza ahagarara ngaho, aramuhamagara ubwa mbere: "Samweli, yewe Samweli!" Nawe ati: "Nuvuge, kuko umusavyi wawe nteze amatwi." Oh, amen, amen.
Yesu.
Sema hivi. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana aliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, "Enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.'" Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, "Samueli, Samueli." Ndipo Samueli akasema, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ya, tunajua kila mtu wote anikalaka na hitaji.
Turazi ko kila muntu afise ibyifuzo.
Huyu ni Samuel.
Uyu ni Samueli.
Tunajua habari ya Samuel.
Turazi amakuru ya Samueli.
Ni Ana.
Ni Ana.
Ana hakukwake na mtoto, lakini aliombaka kuko Mungu ya kusema ukinipatie mtoto mitamtolea na mitamrudishia kwako, atakuya mtumishi wako.
Ana ntiyari afise umwana, yasenze Imana, umpaye umwana nanjye nzomusubiza abe umukozi wawe.
Na Mungu akampatia Ana mtoto.
Imana iha Samweli umwana.
Wakati Ana Samuel alizalikwa, na Ana alibeba ule mtoto
Igihe Samweli yabyarwa, Ana yatwaye Samweli,
kwenda kumtolea zawadi kunyumba ya Mungu,
yamutwaye kumutanga nk'ashimwe mu nzu y'Imana.
Ile inasema tabernacle.
Iyo ivuga ngo tabernakle.
Wakati Samuel alianza kuishi katika kanisa ya Mungu,
Samweli abaye mu nzu y'Imana,
Mungu alikuya hayamwita Samuel, na Samuel alikuya hayamjua Mungu.
Imana ntiyari bwamuhamagare, kandi Samweli ntiyarazi Imana.
Ilikuya siku moja Samuel alikuwa isha kulala, Mungu akamwita Samuel, Samuel, Samuel.
Habaye umunsi umwe Samweli aryamye, Imana ihamagara Samweli, Samweli, Samweli.
Yeye alilamuka, sababu hakumjua Mungu, akaenda kuko mtumishi Elia,
We arikangura kuko atarazi Imana. Hariho umukozi witwa Eli,
sababu ni mwenye alikuwa yuko naangalia ile kanisa ile tunaita tabernacle.
yari umutamze umutamu w'iryo shengero.
Akaenda kuko Eli akamwambia, unaniita?
Agenda iyo Eli ari aramubaza, urampamagaye?
Eli anasema hapana, mishikuite, wende ulale, sababu ilikuwa ni wakati ya usiku.
Eli ati sinaguhamagaye, sinaguhamagara, genda uryame, kuko hari igihe cy'ijoro.
Samuel akaenda akalala.
Samweli agenda kuryama.
Mungu tena akamwita Samuel, Samuel, Samuel.
Imana ihamagara Samweli kandi, Samweli, Samweli.
Samuel akalamuka, akaenda kuko Eli, akamwambia Eli, unaniita?
Samweli arabyuka, agenda asangiwe Eli ari. Eli, urampamagaye?
Asema mishikuite, rudia wende ukalale, ni busiku.
Sinaguhamagaye, subira kuryama, ni mw'ijoro.
Akaenda na mara ya tatu, lakini mkuangalia Samuel sasa, Eli akaona
Ubwa gatatu Eli yitegereza Samweli, uyu mwana ni Imana imuhamagaye.
huyu mtoto ni Mungu anamwita. Ilibidi akarudia.
Byabaye ngombwa asubire, acamubwira Samweli, genda uryame,
Eli akamwambia Samuel, wende ulale. Kama unashikia banakuita, wewe tu sema Bwana, niko hapa,
niwumva irindi jwi riguhamagara ubwira ati Umwami ndi hano, bwira ndumva.
sema mimi nitasikia. Na kweli Mungu wakati alimwita Samuel, Samuel alitambua akasikia sauti kufuatana na vile Eli alimwambia,
Kweli Imana yahamagara Samweli, Samweli yatahuye kubera Eli uko yari yamubwiye,
na akajibu Mungu hivyo hivyo.
aca yishura Imana nuko Eli yamubariye.
Na ni jinsi ilikuwa mwito wa Samuel.
Niyo ihamagarwa rya Samweli ryabaye.
Ile mimi nataka kusema hapa ni hivi, ya kusema fasi yote inapaswa kuwa kiongozi.
Icyo ngomba kuvuga hano ni iki? Ahantu hose lazima habe umurongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na ukisoma hata Biblia unasikia Yesu Kristo anaponyesha watu,
Usomye Bibiliya urabona ko Yesu akijije abarwayi,
anawaambia mubebe zawadi mwende muangalie wa viongozi vyenu au muongoze kiongozi kenu, mkatolee na mwambie ile Mungu wenu amenifanizia.
Yesu abwira abantu bakize kugenda kwiyereka abarongozi b'amashengero, bongere basigurire ibyo bakorewe.
Sababu tunasema kiongozi ni kichwa kenye mwenye anaangalia anaweza kuleta vision ile Mungu anamwambia.
Kubera iki tuvuga umurongozi? N'umuntu ashobora kuzana iterambere bijanye n'ivyo Imana yamumariye.
Fasi yenye hapana kiongozi ni panekalaka fuyo.
Ahantu hatagira umurongozi hama hari intambara.
Sababu unajua sisi tunatoka sana ni kwa Afrika.
Murazi twebwe tuva muri Afurika,
Wakati tutasema tuweke kiongozi, akili inaanza kuya.
tuvuze ngo dushireho umurongozi, haca haza ivyiyumviro.
Maana yake kitunga cha zawadi itaanza kulala kwake.
Iya za nkoko mubona ngaha izorya iba iwe.
Haiko hivyo, hapana.
Ntibimeze uko.
Kuwa kiongozi maana yake ni kusimamia tu kundi.
Kuba umurongozi ni uguhagarikira ubwo bwoko.
Ile inatusaidiaka kutembea mu organigramme.
Iyo ikidufasha gutembera mu rutonde.
Ile organigramme ile inatusaidiaka kuona huyu ni kiongozi,
Ijya ordre aho urutonde ruzoduha umurongozi.
huyu ni secrétaire,
Uyu ni secrétaire,
huyu ni mwimbaji, huyu ni evangeliste, huyu ni trésorier, huyu ni nani.
uyu ni umuririmbyi, uyu ni umuvugabutumwa, uyu ni umubitsi.
Ni ile inatusaidia juu ya kufanya msingi wa kanisa usimame.
Ico ubwo burongozi buduha kugira ngo turongore ya ntumbero ihagarare.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ya kuya na kiongozi
Kuba n'umurongozi ni ikintu cyiza cyane,
ni kitu kizuri sana, kinasaidiaka hata kanisa, msingi wa kanisa usimame.
birafasha n'ishengero kugira ngo rihagarare.
Tunaposema msingi wa kanisa,
Iyo tuvuze Mbere aho itafari ry'ishengero.
Tusiangalie kusema ni kuchimba fondation, kujenga kikanisa kizuri.
Ntitubandanye kwibaza ko ari kubaka umushinge n'urusengero runini rwiza.
Kanisa ya kwanza ni wewe ushakuikala.
Ishengero rya mbere wewe ni wewe wicaye ngaha.
Vile Mungu anasema, unayua roho yako ni nyumba ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
Kurya Imana ivuga, umutima wawe urawuzi, ni inzu y'uwera w'Imana.
Mani ukikale hata nyuma, ukikale mbele, ukiomba Mungu atakusikia tu.
Nawe wokwicara inyuma, wicara imbere, usenge, Imana izokumva.
Tutaenda kusoma kitabu chetu tena cha Nombre,
Igitabo cyo guharura
Nombre 11, 16 à 17.
Cumi, guharura 11 16, 16 17 kuri 17.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nao. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Amen.
Alimwambia Musa ya kusema, Musa, ukusanye watu,
Yabwiye Musa kuvuga ngo Musa uzane abantu, nanjye nzomanuka,
mitashuka chini, mitatosha ile Roho Mtakatifu iko ndani mwako,
nzokura ijya mpwemu iri muri wewe,
nitawaweka wao, nao watakuwa mtumishi kwa kama wewe.
nabo nzobashiramwo iyo mpwemu babe abakozi nk'uko nawe uri umukozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Musa ashukukataa, alifata ni sauti ya Mungu.
Musa ntiyemeye, yemeye ijwi ry'Imana.
Musa alifanya kufatana na sauti ya Mungu.
Musa yakoze nk'uko ijwi ry'Imana yavuze.
Musa alichagua kufatana na kabila ya Waisraeli, aliwaweka pale na Mungu alishuka.
Musa yatoye kuringana uko abantu b'Abisirayeli bangana, yarabazanye. Imana yarurutse.
Na wakati Mungu alishuka, alitosha ile Roho Mtakatifu
Igihe Imana yururutse, yakuye urya mpwemu
ya muko Musa akawaweka wao, sababu kazi ya Musa ile atafanya na wale watumishi nao wanapaswa kufanya ile kazi, sababu wakati ya zamani Mungu kwa kuongea, kwa vile tulisikia kitabu cha Samuel,
yari muri Musa ayiha abantu. Igikorwa Musa ari gukora, bajya bakozi nabo bazogikorera, kuko kera Imana mu kuvuga, nuko Samweli twamubonye hano,
ilikuwa shida kabisa sana, lakini leo tuko na shangaa
haje ikibazo gikomeye cyane. Uyu munsi tuko turatangara,
wanabii weko fasi yote,
abavugishwa bari ahantu hose,
fasi yote weko wanabii.
ahantu hose hari abavugishwa.
Hapana, nabii ni mtu mwenye mbele anakuya, anapaswa kuya katika presence ya Mungu,
Si uko umuntu w'umuvugishwa ni umuntu aba aje mu bwiza bw'Imana,
kuikala na kuona mbele uso wa Mungu.
kwicara akabona ishusho y'Imana.
Ile inasaidia kipindi cha uongozi.
Icyo kirafasha mu gihe cy'uburongozi.
Ya sasa tutaenda kuangalia katika fondation ya kanisa iko mu 1 Corinthiens.
Cha Wakorinto wa kwanza 12 na mstari wake wa 14 inasema hivi: kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Niendelee. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Não federa só.
Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Niendelee.
Basi pale.
Umubiri si urugingo rumwe, ariko ni nyinshi. Ikirenge covuga kiti: ko ntari ikiganza, sindi uwo ku mubiri. Ivyo ntivyotuma kitaba ico ku mubiri. Kandi ugutwi kwovuga guti: ko ntari ijisho, sindi uwo ku mubiri. Ivyo ntivyotuma kutaba uko ku mubiri. Iyo umubiri wose uba ijisho, kumva koba hehe? Iyo wose uba kumva, kumoterwa koba hehe?
Amen.
Ya hapa ni wa Korinto wenzetu, walikuwa ni wandugu wa Korinto.
Aba na bene data ab'i Korinto.
Sababu wakati Roho Mtakatifu ilishuka kwa wale maapostles 12,
Igihe impwemu y'Imana yiruka ku ntumwa 12,
utasikia sema manchi tofauti
urabona ko ibihugu bitandukanye bagiye kubumviriza.
ilienda kuwasikia hawa watu wanaomba kwa lugha kwa kama yetu,
Abantu bagasenga indimi z'iwacu
na walifika asubuhi asubuhi saa 3 na kuambia aye
kandi bashe ngaha mu gatondo no kuva byagenze gute?
mushakunwa, munalewa pombe au nini?
Muza mwaborewe, mwanyoye inzoga, byagenze gute?
Unasikia na Peter alitoka na kuambia hatulewe pombe,
Petero arababwira ngo ntitwaborewe inzoga,
lakini tunaomba ni Roho Mtakatifu ya Mungu inashuka,
ni mpwemu w'Imana twasenze aramanuka,
sababu walienda kushuhudia yenye Yesu Kristo ile alifanya.
kuko bagiye gushingira intahe ibyo Yesu yakoze.
Ilibidi sasa warudie.
Byabaye byiza ngo basubire inyuma.
Walikuwa Warumi, Wakorinto, Wagalatia, Watesalonika, wanani wanani, walijiona na kujitambua.
Bari Abaroma, Abikorinto, Abigalatiya, Abatesalonike, abana bariya bibonye baritahura.
Iko vizuri sasa tujenge makanisa.
Birabaye byiza rero dukora igikorwa cy'Imana.
Walijenga makanisa.
Bubatse amashengero.
Haya ni mikanda yenye mabarua yenye wende waposto walianza kuandikia kuwarudisha kwa makanisa, waende wakaendelesha makanisa.
Ibi ni vyete intumwa bagiye bandika kugira ngo barungikire amashengero, bagende batange amashengero.
Sababu wanaanza kupata tatizo, wanaanza kupata tatizo makanisa.
Batangiye kugira rero ibibazo mu mashengero.
Kulikuya kabisa kule kule kukokotana.
Haje intambara, kurwana.
Huyu anasema mimi ni mwimbaji, mimi ndio ninafanya vizuri.
Uwo akavuga ngo je ndi umuririmbyi, je nje nkora neza.
Huyu anasema mie niko mzee,
Uwundi akavuga ngo jewe nije ndi umutama, nije nkora neza.
mimi ndio ninafanya vizuri. Huyu mwingine anasema mimi ndio protocol, kama mimi ndio mwenye kufakia,
Na kandi jewe ni wa protokole, apanga ibintu neza, je nkwiye kurikira, nije nkora neza.
mimi ndio ninafanya vizuri. Na neno la Mungu inasema mwenye kuotesha
Ijambo ry'Imana avuga ngo uwateye
na mwenye kumwagia maji, yote malipo ni pamoja.
n'uwavomereye bose bazohembwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na yote kazi ni pamoja.
Kandi icyo ni igikorwa kimwe.
Ndio Paulo po aliwaambia ya kusema muone mwili, aliwapatia kwa mfano wa mwili.
Pawulo yarababwiye, abaha urugero rwo k'umubiri.
Asema mwili uko na viumbe tofauti.
Umubiri ufise ingingo zitandukanye,
Lakini sisi tukisema tukikuya tu jicho limoya,
mbega hamwe twoba ijisho twese,
sasa ni nani atatembea?
ninde azogenda?
Sasa tukisema mie tu njo mikono tu, tukikuwa tu njo mpaka mkono moya,
Twese ngatwa amaboko,
ni nani mwenye ule ataweza kuona?
ninde azoraba?
Tukisema mimi njo tu lisikio tu, tukue tu lisikio limoya liko nendaka tu mbarabara tu,
Canke ugutwi utemberetembere mw'ibarabara kugendagenda,
ni nani kichwa anaweza kuzunguluka kuona?
ninde ni ugutwi uzovaho uzunguruka?
Ndio anasema kwa hiyo hata tuko na vipindi tofauti na makarama tofauti
Aca aravuga ngo nubwo dufise ingingo zitandukanye n'ingabire zitandukanye n'umuhamagaro utandukanye,
na mwito tofauti, lakini Roho Mtakatifu ni huyu moya, Mungu ni huyu moya.
mpwemu ni imwe, Imana ni imwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hata tunakokotanaka, lakini tuyue ya kusema tunaamini ni Mungu moya, sababu maumivu ili utasikia wewe ni mpaka maumivu ile mimi nitasikia.
Nubwo duhaye turwana, ariko tumenye ko dusenga umwami, kuko burya bubabare wumva nanjye nzoyumva, kurya kuruha nanjye kurya kuruha nzokumva.
Kuchoka kule utasikia wewe, njo mpaka na mimi kule kuchoka nitasikia. Na pamoja na kazi ya Mungu, ule anafanya wa kufakia, ule wa kutolea, ule wa kufundisha, ule wa kuimba, ule anapiga kitari.
Hamwe n'igikorwa c'Imana, urya kubura, urya ugutanga, urya yigisha, urya wa adoration, urya piga igitari.
Biblia inasema ni mpaka Roho Mtakatifu moya, na sisi wote tunatumikia ni mpaka Mungu moya.
Imana iravuga ngo twese dukorera uturonga ni mpwemu umwe n'Imana imwe.
Na ni ile inafanya msingi wa kanisa, kanisa ikuye ngumu.
Niwo mpwemu akora kugira ngo ishengero rigire intumbero ikomeye.
Haiko watu.
Sio, ntabwo ari abantu.
Sisi tunatafutaka watu wengi sana.
Twebwe turondera abantu benshi,
Kanisa ijaa ifike na ku street 7 na ku street 20.
ishengero rikwire mpaka hariya.
Watu tukikuya wachache,
Naho twoza turi bake, naho mwoza muri bake,
hata mkikuya wachache, Mungu anaweza kufanya makubwa kuzidi ya wale watu wako wengi.
Imana ishobora gukora ibitangaza gusumba bajya benshi.
Tutamalizia na hii na Genèse 11:5.
Tugiye turangize n'ibi Itanguriro 11,
Mwanzo 11:5. Chapitre 11:5.
Itanguriro umurongo wa 11 na igice ca 11 n'umurongo wa 5.
Shuka ili auone mji wa mnara waliokuwa wakijenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Maze Uhoraho aramanuka no kuraba ico gisagara n'uwo munara abana b'abantu bubatse. Uhoraho aravuga ati: raba, ni ihanga rimwe kandi bose basangiye ururimi rumwe, none iki nico batanguye gukora? Erega nta kizobananira noneho kuco bazogabira gukora cose. Nuko ngo tumanuke tuyoberanye ururimi rwabo, boye kumvikana mu kuvuga kwabo. Amen.
Amen. Ya, tukisoma neno la Mungu hapa ni Mwanzo,
Dusomye ijambo ry'Imana mu Itanguriro,
ni wakati ile ya kizazi cha Noa.
ni igihe ubwoko bwa Nowa,
Utasikia watu hawakumfuata Mungu sheria zake.
abantu ntibubashe Imana.
Alituma Noa akafanya chombo, akaambia watu mkuye, kutakuya mvula.
Yatumye Nowa akora ubwato, Nowa ahamagara abantu itazogwa imvura, abantu baranga.
Watu walikataa, lakini kulikuwa wakati moya Mungu akaharibu ile kizazi chote,
Habaye igihe kimwe Imana yonona ubwo bwoko bwose,
na kizazi kikaanza,
hama hongera kuba abandi bantu,
watu walikuya wengi.
abantu baje ari benshi.
Baadaye watu wakasikilizana, wanasema iko vizuri tujenge mnara,
Nyuma yaho abantu barumvikana, baravuga ngo biroroshe twubake nuko umunara,
tufike fasi yenye tufike mbinguni.
hanyuma twigerere mu ijuru.
Na Biblia inasema Mungu alishuka na Mungu akasema kwa kama watu wakikubaliana
Bibiliya iravuga ngo Imana yaroroshe. Imana iravuga ngo kandi nimba abantu bumvikanye kuja hamwe, kwifatanya,
kuya pamoja, kujiunga pamoja, wanaweza kufanya mambo makubwa.
bashobora gukora ibintu bikomeye cyane.
Kuya pamoja maana yake ni vipindi
Kuba hamwe ni igihe,
vyenye vinaungana,
ni ibikundi bihura,
ile tunasema ensemble, kuviunga inafanya kuya kitu kimoja.
ni ahantu abantu bahurira bakaba cyangwa ikintu kimwe.
Mimi nipatia kwa mfano kwa nchi tuko
Reka ndabahe akarorero muri kino gihugu turimo, igihugu cya Amerika.
United States. Wakati nilifika hapa,
Igihe nageze hano,
kesia wetu aliniambiaka hivi, asema hii Amerika, hii ma state ilipaswa kuwa ni mapei
uwaratujejwe yambwiye ngo iyi Amerika ibyagomba kuba amaseta y'ibihugu, kiriya gihugu kibe gifite umwami, ariko
na mfalme wao, lakini tukaona iko vizuri tujiunge,
bica biba byiza tuje hamwe
tukuye na mfalme moya,
tugire umwami umwe,
lakini hata hii ma state yote tukuye tu ikuye continent tu hii moya.
kandi ni muri aya maseti yose habe konti ibe igihugu kimwe ibe.
Ni kwa maana mnaona hii nchi iko yenye kuendelea mbele.
Niyo mpamvu ubona kino gihugu giteye imbere.
Sasa tukiseme kuya pamoja, maana yake iko ni vipindi, kuko hii, kuko hii, kuko hii, hii na hii,
Tuvuze ngo tuje hamwe, ni groupe, ni naba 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 bagiye hamwe, bagiye hamwe
na ikijiunga kufatana na neno la Mungu vile inasema
nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga hano,
hawa watu wanaweza kufanya vitu vikubwa.
aba bantu bashobora gukora ibintu bikomeye
Ni kupitia kujiunga, ile tu unasema unité.
bace mu bumwe. Iyo bavuga ngo ubumwe,
Na Mungu alifurahiwa kwa kuona kwa jinsi watu walisikilizana.
Imana yaranezerejwe ukuntu abantu bumvikanye.
Na hata kusikilizana hivi kunapaswa kuwa kiongozi.
Kumvikana uku, ni lazima habeho umurongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ya, kunapaswa kuwa kiongozi.
Lazima haze umurongozi.
Kama hakuna Kiongozi, hakuna kitu kitafanyika.
Hatari umurongozi, Nta kintu gishobora kubandanya.
Kinapaswa kukuwe kiongozi, Kukuwe huyu ni pasteur, huyu ni secrétaire, huyu ni mwalimu na madépartements yote ikifata,
Ni lazima habe umurongozi. Habe uyu pasiteri, uyu ni umwanditsi, uyu ni mwarimu, n'inzego zose zikurikire.
Hiyo njo msingi wa kanisa, inafanya kuya mwili wa Yesu.
Iyo niyo ntambwe Hama hagacabaho umubiri wa Kristo.
Bila kuya na kiongozi, hakuna kitu kinaendekaka.
Udafite umurongozi, Nta kintu kibandanya.
Na Mungu amebariki.
N'Imana ibaha umugisha.